Mujibu wa sheria ya uhujumu uchumi kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2019, kifungu cha 21 kinaeleza kwamba rushwa ya ngono ni hujumu uchumi. Rushwa ya ngono, narudia, ni uhujumu uchumi. Na hii imewekwa makusudi tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaokoa hili taifa na watu waogope, kwa sababu rushwa ya ngono ina madhara makubwa, kwa lazima kuwe na adhabu kali. Pamoja na kutoa elimu kwenye vyuo vya kati, vyuo vya uguzi na shule za sekondari. Lakini pia hatukuacha nyuma makundi mbalimbali. Pia tulitoa elimu kwa vijana ambao ni wako nje ya mashule, lakini tulitoa elimu kwa watumishi wa umma na mamlaka zingine za serikali pamoja na wananchi. Katika kutekeleza majukumu yetu haya ya elimu kwa umma, pia tuliweza kufungua na kuimarisha klabu za wapinga rushwa 119. Tunapenda sana kutoa elimu kwa wanafunzi kwa sababu hawa ndo taifa. Ndo taifa ambalo lipo na ndo taifa ambalo baadaye watakuja kuwa viongozi. Kwa tunafanya hivi kwa maana ya samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tumetoa elimu huko, lakini pia tuna utaratibu tena kwenye njia za uelimishaji. Pia tunafanya mikutano ya hadhara. Tulifanya mikutano ya hadhara kwa maana ya mkoa wa Songwe kwa ujumla, mikutano 43, lakini pia tukatoa semina 41, lakini pia tukafanya maonesho matatu. Lakini haya maonesho pia tuliyaunganisha na matukio ya Mwenge wa Uhuru ambao ulipita hivi karibuni. Kwa hiyo tulifanya maonesho kwenye kila eneo. Tulikuwa na banda kwa ajili ya kuelimisha wananchi na kugawa vipeperushi kuhusiana na masuala ya rushwa. Lakini pia na vyombo vya habari, tukaongea na redio, vipindi vya redio. Huwa mara nyingi pia tunakaa na kwenye redio tunatoa elimu. Tulitoa vipindi vitatu vya redio kwa kipindi hichi. Ndugu wanahabari, pamoja na kazi hizo, lakini pia tuna kampeni yetu ambayo tunaita TAKUKURU inayotembea. Labda niseme hivi, sisi kazi zetu sio za kukaa ofisini. Kazi zetu sisi ni za kuwafuata wananchi walipo. Kwa hiyo tuna kampeni mahususi ambayo sisi tunaenda kuwafuata wananchi ili tukatatue kero zao. Kwa hiyo tunaenda vijijini, tunaita PCCB Mobile. Tunakwenda huko vijijini, tukisikia kuna mgogoro mahali, kuna rushwa mahali, tunaenda huko kuwasikiliza kwenye maeneo mbalimbali. Na kwa kipindi hiki cha Julai Septemba tulijikita kutoa elimu kupitia TAKUKURU inayotembea. Tulienda kwenye magulio. Kama mnafahamu magulio, kuna magulio mbalimbali.